Kuzidi kuimarisha hali ya usalama na utulivu nchini pamoja na kudhibiti matukio ambayo yanachafua taswira ya nchi yetu kwa kuwa yanahatarisha usalama wa raia na mali zao. Hivi karibuni yamekuwa yakiripotiwa matukio mbalimbali kwenye vyombo vya habari na mengine kusambazwa kwenye mitandao ya kijamii kuhusu tuhuma mbalimbali ikiwemo vitendo vya kihalifu vinavyohusishwa na upotevu na utekaji, hususan watoto wadogo. Taarifa zinaonyesha baadhi ya watoto hao kufanyiwa vitendo vya kikatili na hata kupelekea kuuawa. Matukio hayo yamezua taharuki kubwa kwa wananchi katika baadhi ya mikoa ikiwemo Dodoma, Dar es Salaam, Arusha na Kagera. Ndugu waandishi wa habari, serikali inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu, kamwe haikubaliani na haitakubaliana na vitendo vya aina hiyo vya uhalifu vinavyofanywa na kwa baadhi ya watoto wetu, kwani sio tu ni vitendo viovu bali vinaenda kinyume kabisa na utamaduni wa taifa letu lenye sifa ya utu, ustaarabu, amani na utulivu. Utaratibu wa nyinyi kupata taarifa za usahihi, na mtakapopata taarifa za usahihi mzichukue, mzinukuu kama zilivyo, msitupunguze wala kuzidisha hata koma ya waziri aliyosema. Mkifanya hivyo mtakuwa mmesaidia jamii, mmesaidia nchi yenu. Na sasa hivi tunakwenda vizuri kama taifa, ajenda hazipo, mama anauburuza mwingi kweli. Hasa haya ni malengo kututoa katika malengo, watu waache kujadili mafanikio ya serikali ya sita, wazungumze vitu sijui kuna utekaji, utekaji kwa wapi? Nchi iko salama hii. Uhalifu uliokuwepo tutaendelea kushughulika nao kwa sababu uwezo wa vyombo vyetu ikiwemo jeshi la polisi ni mkubwa sana. Matukio makubwa yote yaliyotokea katika nchi hii, 99% naweza kusema hawa watu wameweza kufanikiwa kuwapata wahusika, na hawa wengine walikuwa hawajapatikana wanaobaka watoto wetu hawa, tutatafuta popote walipo mpaka ieleweke.